Naam, tumeona kuna kwenye mashindano haya ya kimataifa tumeona vilabu kadhaa Tanzania tumeona Tanzania inawakilishwa na timu mbili kwenye mashindano ya kimataifa kwenye kila aina ya mashindano, kwa maana kwenye kombe la shirikisho Tanzania inawakilishwa na Yanga na kwenye Champions League Tanzania inawakilishwa na klabu ya TP ya Simba Sports Club. Sijua TP Mazembe imeingiaje hapa lakini jana tumeshuhudia mechi ya kombe la shirikisho jana kati ya Yanga dhidi ya AS Real Bamako. Mechi ilikuwa inapigwa ugenini kule Mali katika uwanja wa 26 Mars. Ilikuwa ni mechi ambayo Yanga walikuwa wanaongoza bao 1-0 mpaka dakika 90, lakini katika zile dakika za nyongeza Real Bamako akasawazisha kupitia kwa Kone. Sijui Agustino, hii unaizungumzaje mechi ya jana Yanga na AS Real Bamako, ukiangalia pia kundi lao kwa jumla jinsi lilivyo na mwenendo mzima ulivyo. Mechi kwanza jana, tuanze na mechi ya jana, unaizungumziaje? Nini ambacho kiliwa cost Yanga jana wakashindwa kupata matokeo ya ushindi hali ya kuwa walikuwa wanaongoza mpaka dakika 90?
Kwanza tuanzie kwa upande wa mechi kwa ujumla. Tukitoka kwenye kipengele cha kushinda kwa timu zote mbili, kwa maana kwamba kugawana zile pointi moja moja. Tukiangalia kutoka mwanzo mchezo ulipokuwa umeanza na pressure, kila mtu alikuwa anataka kupata kitu. Kwa maana ya kwamba timu zote hizi tukiangalia upande wa Yanga, Yanga walikuwa wako ugenini. Yes, Bamako wao wako nyumbani. Walikuwa na nafasi ya kutumia uwanja wao wa nyumbani kupata matokeo ya aidha kupata magoli mengi zaidi ili kupunguza gap iliyokuwa nayo ya magoli, tukiachia swala la pointi, kwa sababu pointi ilikuwa ni msingi wao kupata pointi. Na Yanga walikuwa pia wanataka kujiweka katika nafasi kubwa zaidi, kwa maana walitoka kwenye mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe kwa kutoka mabao 3-1, kwa maana ya kwamba walikuwa na uhakika Walishinda.
Walishinda.
Kwa hiyo maana ya kwamba walikuwa na pointi zao tatu. Sasa wakawa wanataka zaidi wawe na pointi 6 katika mchezo wa michezo hii miwili.
Kwa hiyo wangeshinda jana dhidi ya Bamako, wangekuwa na pointi 6.
Wangekuwa na pointi 6, Wangekuwa na pointi 6, alafu tayari leo wangekuwa wanasimama katika nafasi ya kwanza katika kundi lao.
Wangekuwa nafasi ya pili.
Wangekuwa nafasi ya pili.
Yes, kwa sababu US Monastir anaongoza na pointi 7.
Okay, yeah, kwa sababu kwa jana si kila mtu alikuwa anamwombea mwenzake vipi Kwa wale ambao wako kwenye nafasi kubwa, kwa maana ya Simba nao wameingia, kwa maana ya nani?
Anamwombea njaa. Mazembe alikuwa kwa matokeo ambayo aliyapata, maana yake lazima alikuwa anamwombea njaa Yanga ambaye ndo alikuwa anamsogelea kwa ukaribu, si ndio?
Ndio. Kwa sababu walikuwa wako sawa katika
Kwa hiyo ile sare ambayo alipata Yanga dhidi ya US Monastir nafikiri ilikuwa nzuri sana kwa TP Mazembe, walifurahia kwa sababu ya msimamo ambao unaonekana.
Ilisaidia kwa sababu wao wangepanda juu zaidi ya pale. Kwa hiyo tukijikita katika mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa jana, kuanzia mwanzo walikuwa katika hatua ya asilimia 50-50 kwa sehemu fulani katika dakika zipatazo kwenye dakika kama 20 hivi. Lakini baadaye katika kuelekea kumaliza katika kipindi cha kwanza, mabadiliko yalianza kujitokeza pale ambapo Yanga wao walianza kuonesha kutaka kufunga. Kwa sababu Bamako wao walionyesha udhaifu mahali. Walikuwa kwanza pasi zao walikuwa wana, au tuseme wanabutua. Kwa mpira ulikuwa unapigwa,
Kwa kifupi kwamba walikuwa hawana utulivu wa kukaa na mipira.
Yani walikuwa wanacheza kwa nani, katika nafasi zile za mbele tulikuwa tunategemea kwamba watumie mawinga. Kwa hiyo kwa hali waliokuwa nayo ilikuwa sio rahisi kufunga, kwa sababu Yanga walikuwa wanacheza mpira wa chini, wao walikuwa wanacheza mpira wa juu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, wao walikuwa walitakiwa walazimishe Yanga wacheze mpira wao, au sasa Yanga wakalazimisha Bamako wao wacheze mpira wao.
Kwa hiyo Yanga Bamako wakaingia kwenye mfumo wa Yanga.
Wakaingia kwenye mfumo wa Yanga ambao sio kwao sio rahisi. Kwa sababu sisi tumezoea mipira yetu kwa timu zetu zinacheza mpira ambao wao wanapingana kwenye mfumo. Au wanaweza kuwa na mfumo mmoja wakacheza, lakini wale waliingia kwenye mfumo wa Yanga kwa maana ya kwamba walishindwa kutumia nafasi yao. Kwa nafasi yao wao walikuwa na mipira ya juu kucheza vichwa, kwa kwanza ni warefu. Lakini walikubali kushushwa chini kuanza kucheza katika nafasi zile ambazo hazikuwa za kwao, kwa sababu na pointi za chini wao kucheza kwenye ground pasi hawazifikishi. Ilibidi sasa waanze kuvusha mpira kutoka hatua moja kwenda kwingine kwa kulazimisha. Hatimaye baadaye katika mazingira ya kutatanisha Yanga wakaanza kutumia wafungaji wale waanze kuwasumbua mabeki ili washambuliaji wawe wana nafasi aidha ya kufunga au kusababisha vurugu ya aina yoyote katika maeneo yale pale. Na kilichowakuta pale, mpira ulitolewa. Aliyotoa mpira ni Aziz Ki.
Kwa maana aliyepiga pasi ya goli.
Alipiga pasi kama ile ambayo alikuwa ameitoa siku walikuwa wanawafunga wa Tunisia, mazingira yale yale ile mechi Ya Club Africain.
kwenye ile mechi na Club Africain.
Kulikuwa na mazingira yalikuwa yanaonekana kwamba namna gani aweze kupiga, lakini kwa sababu ya wale wa jamani warefu, mazingira yale yakawa sio rahisi. Sasa ikapigwa juu. Alipopigwa juu, Fisto alipokuwa amekaa katika mazingira yale, aliwahadaa wale watu. Kwa maana kwamba kama anarudi nyuma.
Kama vile anataka kupiga lakini hapigi.
Yeah, kwa sababu
hata kugeuka kwake aligeuka kwa haraka sana.
Na aliwapa mgongo kwa sababu yeye anatumia miguu yote miwili. Mguu wake wa kushoto anakufunga bila wewe kutegemea.
Na ndicho ambacho alikifanya jana.
Kilichojitokeza, golikipa alishahama upande wake, yeye hakupiga upande ule, na kitu ambacho kiliwakuta wale wa jamaa ni hicho. Baadaye wakapotea. Sasa ilipofika katika dakika 70, kweli walirudi. Wakatafuta kwa nguvu, Yanga wakajitahidi kuzuia. Hatimaye mwishoni katika dakika za nyongeza kabisa wamejiaminisha kwamba nao tuna uhakika kwamba tunaondoka na hizi pointi 3 na tuna goli yetu moja, tunaongeza pale tunakuwa tuna magoli mangapi? Magoli 4 na pointi 6.
Sasa nini ambacho kiliwafanya mpaka wakashindwa kuzuia lile goli? Kwa sababu tayari na ukiangalia aina ya goli ambalo walifungwa, magoli aina ile huwa wanafungwa sana. Ukiangalia kwenye magoli aina ile huwa wanafungwa sana. Ukiangalia magoli ambayo wanafungwa ni aina ya set pieces, magoli ambayo ni mipira ambayo inapigwa, wanashindwa kufanya marking wao kwa wao. Pengine hili unalizungumziaje? Nini ambacho kilisababisha mpaka Yanga wakashindwa kulinda goli lao na mwisho wa siku wakapotea, wakafungwa goli dakika za mwisho kabisa na kuacha wanashindwa kufurahia?
Yanga kilichowakuta wale wa jamaa, kwanza walikuja kutambua katika hatua za mwisho mwisho, wakaja wakalazimisha mfumo wao ule wa mwanzo urudi. Kwa sababu kwanza walianza kuepuka zile faul ambazo hazikuwa za lazima. Walijaribu kuziepuka, wakaanza kutengeneza mashambulizi za kwa mipira mirefu, mipira ya vichwa, kona zikawa ziko nyingi. Yanga wakawa wamebaki kwenye kazi moja ya kuzuia. Unajua ni mbaya sana wewe utafuti unazuia. Ni rahisi sana kutengeneza foul au kutengeneza chochote kile kinaweza kutokea katika eneo lako, kwa sababu kwanza unacheza kwenye eneo la hatari ambao ni kwako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kilichowaponza ni kwamba walishaamini wameshashinda, kwa hiyo wakaanza kujizuia sasa.
Yani
kwamba wale wasiruhusu goli lingine, wabaki na matokeo ya alama 3.
Makosa waliofanya ni kulinda goli moja. Ungelikuwa na magoli mawili, una uhakika kwamba katika dakika hizi afight kwa namna yoyote atafunga goli moja, lakini la pili hawezi kulitoa. Sasa ikawa ni rahisi wale wa jamaa kusawazisha goli moja, ndio maana ikawa ni goli moja, wakaishia kwenye hiyo kufungana mabao goli moja moja. Ingelikuwa ni rahisi kwamba Yanga wangejitahidi sana katika dakika zile wakati wa jamaa walipotea, wao wange press kwa nguvu kubwa sana wapate magoli mawili. Ukishakuwa na magoli mawili una akiba. Unaweza kumzuia. Mwisho wa saa ikafika hatua akafunga goli moja akasawazisha, kuipata ile nyingine ikawa ni kazi nyingine, ikawa una uhakika kwamba kwenye hili nina uhakika kufunga. Sasa unapokuwa na goli moja ya, sasa kwanza unacheza kwa pressure kwa sababu wakati wote inaweza ikabomolewa hii, alafu tukaingia tena kama tukaanza mchezo upya.
Kwamba wakati wote inaweza ikarudi. Sawa.
Na tukumbuke kwamba hili halina faida ya goli la ugenini. Halipo hilo.
Kwa hii kwa sababu ni hatua ya makundi, japokuwa magoli yataanza kuhesabika baadaye, kwamba tunapoangalia sasa nani ambaye anatakiwa kwenda hatua ya robo finali.
Wakifanana kwenye pointi.
Kama ikitokea wamefanana point, magoli ndo yanahesabika. Kwa hiyo advantage inakuwa hapa, lakini goli la ugenini bado CAF hajalitoa.
Ndio.
Tofauti na wenzetu UEFA wamelitoa ile goli la ugenini. Wao wanataka ushinde. Lakini sasa umezungumzia hilo, Agustino. Sasa tunaona kwenye kundi la Yanga ambalo wapo mpaka sasa, pengine kwa mtazamo wako nafasi ya Yanga sasa ikoje baada ya kumbuka sasa wamecheza mechi tatu, mechi tatu wamecheza mpaka sasa, kila timu wamecheza mechi tatu. Kumbuka Yanga watarejeana na Real Bamako. Unalitazamaje kundi la Yanga na nini ambacho nakiona wanaweza kutinga hatua ya robo finali, ukipiga mahesabu ya mechi ambazo wanazo nyumbani, mechi mbili, kwa sababu nyumbani wana mechi mbili, sio?
Ndio.
Wana mechi mbili ambazo wamecheza nyumbani, sababu moja wamecheza na Mazembe, lakini pia wana mechi moja ugenini ambayo watawafuata TP Mazembe pale Lubumbashi. Unalitazamaje kundi lao?
Ya, ukiangalia upande wa Yanga katika michuano hii wana nafasi bado, japo ni 50 kwa 50.
Kwa sababu hesabu ya haraka haraka ukipiga, TP Mazembe na Yanga wametofautiana kwa kitu kimoja tu, kwa maana ya kwamba ni pointi moja hiyo. Lakini TP Mazembe asilimia ya Yanga kumfunga nyumbani inakuwa ni ndogo.
Yaani TP Mazembe kwenda kufungwa na Yanga pale Lubumbashi ni ngumu.
Yaani asilimia ni ndogo, kwa maana ya kwamba huwezi kujiaminisha kwamba 100% kwamba unafika nyumbani kwa mtu umfunge.
kwa Mazembe Lakini US Monastir jana amemfunga Mazembe goli 2-0. Pengine labda unachokizungumzia ni kwamba Mazembe tayari wanaona kwamba wamepoteza na US Monastir, kwa hiyo sasa hawatakubali tena kuruhusu kupata fedha ya nyumbani na kufungwa tena na Yanga kwa mara nyingine.
Yaani ni swala ambalo ni gumu sana. Haiwezekani Yanga nani TP Mazembe akawa ni mnyonge kwa Yanga kwa mara ya pili
tena katika ardhi ya nyumbani,
katika ardhi ya nyumbani, na tayari kwanza ameshacheza naye mchezo wa kwanza na anajua kwamba kilichotokea nini, sehemu ambayo anaenda kurekebisha ni wapi. Zaidi Yanga wana options zote, wanaweza kushinda ama wakashindwa, lakini hapa wana nafasi ngumu sana kushinda. Japo lolote kwenye mpira linaweza kutokea, kama kushinda au kushindwa, yote yapo. Lakini asilimia kubwa sana Yanga hapa na 50-50, anaweza kashinda au akashindwa, isipokuwa TP Mazembe hapa nguvu kubwa ataweka hapa ili Kwenye hii mechi ya Yanga, kwa sababu bado ana hamu kubwa sana ya kucheza kwenye hii nafasi, kwa sababu kwanza ana uzoefu katika maeneo haya zaidi tu tukiangalia kwamba katika misimu huu, msimu uliopita na huu kidogo wameyumba, lakini hata katika msimu uliopita walikuwa kwenye nafasi kubwa katika mashirikisho haya, walicheza, walikuwa katika nafasi zile kubwa, wakaenda karibia, walienda sehemu kubwa.
Kwenye mechi ya Yanga. Na sasa tunaona kwamba Mazembe nafasi ya tatu wapo kwenye msimamo. Yanga wako nafasi ya pili, sio? Yanga wako nafasi ya pili wakati US Monastir yuko nafasi ya kwanza na pointi 7. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwa haraka haraka ni kwamba Yanga watarejeana nyumbani na US Monastir, mechi ambayo watacheza Benjamin Mkapa, kwa sababu mechi ya kwanza US Monastir ni kwamba alicheza na Yanga akamtandika Yanga bao 2-0 pale Tunisia. Then baada ya hapo US Monastir akaenda Mali kucheza na Bamako, akamtandika Bamako bao no, walitoka suluhu tasa, suluhu ya hawakufungana, sio? Na wakaambulia hapo malaki alama moja, kana alama 4. Anaenda Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe, anamtandika Mazembe bao 2-0 na anakusanya alama 7 mpaka sasa. Kwa hiyo yupo kileleni pale. Yanga wao mahesabu yake ni kwamba ukiangalia ndio kama vile amefungwa dhidi ya US Monastir bao 1, bao 2, akarejea nyumbani akajiuliza mbele ya Mazembe, akamtandika Mazembe naye bao 3-1, lakini anasafiri na kwenda Mali kukipiga na Real Bamako, anakutana na sare sare bao 1-1, ambapo pia alikuwa na nafasi ya kushinda. Uzembe tu na mabeki na kujua jinsi na namna ambavyo ya kujizuia na kulinda ile goli moja. Nafikiri kadri ambavyo siku za kwenda mbele Yanga wanaendelea kujifunza. Lakini Mazembe naye amefungwa na Yanga. Mechi ya kwanza alishinda na Bamako bao 3 pale Lubumbashi, lakini akasafiri kuja Tanzania akapigwa bao 3.
3-1.
Anarejea nyumbani tena anapigwa na US Monastir. Huoni kwamba kuna ugumu sana kwenye kundi hili? Kwa sababu ukiangalia point ni
tofauti ni ndogo sana.
1, 2 ni yani ni 2, 3, 4 na 7. Pengine US Monastir ndiye ambaye anaweza ka relax kwenye kundi hili.
Yaani timu hizi mbili kati ya TP Mazembe na Yanga, bado timu zote mbili hizi zina nafasi kubwa sana. Ya yeyote anaweza kawa namba 2. Kitu ambacho hapa kinaonekana katika timu hizi zote ambazo tunaziangalia zaidi hizi tatu ni kwamba sasa wote wameshakutana, kila mtu anamfahamu mwenzake. Anakwenda kukava wapi katika mechi zile za nani atumie uwanja wa nyumbani kwenye nini. Kwa sababu tukiangalia hapa sana sana Yanga tayari ameshakutana na huyu ambaye yuko namba 1
kwa maana ya US Monastir, lakini akakutana kwenye mechi moja ya ugenini.
Yeah, ameshajua machungu, ndio anamsubiria huku.
bado Benjamin Mkapa
Kwa hiyo maana yake kwamba hapa anatakiwa aamue hatima yake kwamba afikie hatua gani. TP Mazembe ameshakutana na Yanga ugenini, ameshafungwa, anamsubiria nyumbani. Unaona, unafikiria kwamba hapa kutakuwa kuna ugumu sana katika timu hizi zaidi hizi mbili za katikati ambazo kati ya Young African pamoja na TP Mazembe ambao tayari wanakaribiana sana katika nafasi hizi na wana mechi za hivi karibuni, kwamba Yanga watasafiri kwenda Lubumbashi. Watakapofika huko watafanya nini sisi hatujui.
Na unajua Agustino, zimebakia mechi tatu, sio?
Ndio.
Mechi tatu kwa kila timu.
Moja moja ugenini.
Moja ugenini na mbili nyumbani, kwa maana Yanga ana advantage ya yeye bado mechi mbili nyumbani ambazo lazima acheze, maanake atakuwa na mechi dhidi ya US Monastir na atakuwa na mechi dhidi ya Real Bamako.
Ni mechi mbili hizo zinatimia tatu ukijumlisha na ile ya Mazembe ambayo alimpasua hapa bao 3. Lakini Mazembe naye vile vile ana mechi mbili pale Lubumbashi. No, Mazembe ana mechi moja Lubumbashi. Kwa nini ana mechi moja? Kwa sababu mechi ya kwanza alicheza na Bamako akamtandika bao 3-1, si ndio? Lakini mechi ya pili akasafiri kuja Dar es Salaam akacheza na Yanga akafungwa. Mechi ya pili tena, mechi ya tatu amecheza nyumbani kwake. Kwa hiyo mechi mbili za nyumbani zimeisha. Ana mechi moja tu nyumbani ambayo atakuwa anamkaribisha Young Africans. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwao, lakini mechi zingine zote mbili yuko ugenini. Ana mechi dhidi ya US Monastir hajacheza naye, na ana mechi dhidi ya Real Bamako. Atasafiri kwenda Mali Mazembe. Kwa hiyo Mazembe naye ana wakati mgumu kweli kweli, si ndio? Lakini ukimwangalia US Monastir, yeye mahesabu yake ameyapiga vizuri, si ndio? Mechi ya kwanza ameanza nyumbani, amemfunga Yanga bao 2-0, si ndio? Akasafiri kwenda Mali kupiga dhidi ya Real Bamako, wakatoka suluhu tasa bila kufungana, si ndio? Manake baada ya hapa hii mechi ilikuwa nyumbani, sio? Na Real Bamako, akasafiri kumfuata Mazembe Lubumbashi akamtandika. Kwa hiyo utaona kuna jinsi kundi lilivyo, unaweza ukashangaa maajabu yanatokea. Real Bamako akatinga hatua ya robo finali kama endapo atachanga karata zake vizuri. Lakini nimeangalia jana mechi yao na Yanga, uchezaji wao bado sana Yeah, kwa sababu
hawajatulia. kama kuna shida kwenye namna ya kutengeneza mipira kuanzia nyuma hadi kufika kwenye maeneo ya kufunga goli. Hapa wana shida kwa maana ya kwamba mipira yao ambayo walikuwa wanaitoa kutoka kwenye safu ya ulinzi mpaka wanafikia kwenye maeneo ya kushambulia, bado kulikuwa kuna shida kidogo kwa maana ya muunganiko wa timu. Inawezekana wakirekebisha vitu kama hivi vichache tu vinaweza vikasababisha wao kuvuka katika hatua hii, lakini hatua hii kwao inaanza kuwa ngumu kwa maana ya kwamba tayari wamepoteza mechi nyumbani muhimu, kwa maana ya kwamba watu ambao walikuwa hawako kwenye maeneo kama haya makubwa ni wao na Yanga. Ukiwatazama unajua maeneo
ya wengi walikuwa hawazipi nafasi.
Ya hawazipi nafasi. Sasa tayari Yanga ameonyesha na uwezo mkubwa kwa maana ya kwamba tayari amemfunga, amekota pointi moja kwake nyumbani, lakini pia kwa upande mwingine ukimwangalia Yanga anaenda kucheza na TP Mazembe kule kwao. Sasa Kongo hapa kuna uzoefu wa aina nyingine kwa maana ya kwamba ugeni unakuwa ni nafasi ya ugeni ni ndogo, kwa maana wachezaji wengi wanaocheza kwenye timu ya Yanga wanatoka Kongo. Na wanafahamiana. Nafasi hii inaweza ikawa ni nafasi mojawapo ya wao kuvuka katika hatua hii, kwamba wanapocheza kule kwa sababu wanafahamiana.
Kwa hiyo Yanga ni kama Kongo ya pili, yani ni
kama dabi. Wao wenyewe wanasema, kina Mayele nilikuwa nasikia siku moja wakiwa wanazungumza kesho ni dabi ya Kongo.
Dabi ya Kongo ya.
Maana ya kwamba wengi wametoka kwenye timu hizo, wana mfumo wao wa uchezaji, wanajuana. Unajua,
kwa hiyo Agustino utakuniambia kwamba Yanga wanakwenda kucheza wataenda kucheza na Mazembe.
Yeah.
Ni kama wako nyumbani tu.
Yaani kama vile wanacheza dabi tu ya nyumbani.
Kwa hiyo hakuna ugeni wowote.
Kwa sababu kama kwenye timu moja ukiwa na wachezaji watano ambao wanacheza kwenye first 11 ya kwanza kabisa ile. Yaani una wachezaji watano wanatoka kwenye hiyo nchi moja. Alafu wanaenda kucheza uwanja ule ule wa nyumbani. Wanakutana na wenzao hao wametoka kwenye akademi ya chini, wanakuja mpaka kwenye timu kubwa, wamesuguana huko wote kwenye Wanajuana.
wanajuana. Na kwa mfano kama Yanga tuanze kuhesabu, sio?
Yeah.
Wachezaji wa Kongo Man, kuna Joyce Lomalisa Mkongo Man, si ndio?
Ndio.
Kuna Fiston Kalala Mayele wa pili huyo, si ndio? Alafu kuna Kennedy Musonda.
Musonda ni wa Malawi.
Okay. Okay.
Zambia.
Musonda.
Kuna nani, kuna Jezi.
Jeze Morocco.
Yeah, ambaye anacheza mbele.
alafu Kuna Juma Shaban, kuna Yannick Bangala Litombo.
Shaban,
Si ndio? Yannick Bangala.
Wote hao wako ambao kwenye chaguo la kocha wanacheza kipindi cha kwanza.
yote ni Wakongomani hao Wote hao.
Kumbuka hilo. Wanacheza. Hao ni wachezaji ni wengi wakicheza katika mfumo huu, na kocha kwanza wanatumia ni mifumo ambayo wanatumia kwamba hao ni wazoefu.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya ngumu sana.
Ina faida kwa Yanga.
Kwa Yanga kwa sababu ya aina ya wachezaji walionao.
Ya, kwa sababu inaweza ikatokea huwa garagaza, inaweza ikatokea kwamba wakatoka draw.
Draw.
Aidha ya kufungana Yeah, kupata matokeo.
ama kupata matokeo. Na unawapa asilimia ngapi Yanga kutinga robo finali?
Asilimia 60 hivi inaweza ikawa.
Kwa hiyo ni kwamba Yanga uhakika kwa mtazamo wako watatinga hatua robo finali.
Wana nafasi kubwa sana ya kutinga robo finali hapa, kwa sababu ukiangalia hali ilivyo, TP Mazembe sio ya kufungwa nyumbani na anaenda ugenini anafungwa, alafu michezo yake ukiangalia kwamba michezo inakaribia kwisha.
Kwa hiyo ni kwamba Yanga msimu huu wamepata bahati kwamba Mazembe yupo kwenye kiwango bora. Kama angekuwa ya Mazembe ile tunaifahamu, tungekuwa tunazungumza mengine sasa hivi.
Kwa sababu hata wakati walikuwa wanakuja TP Mazembe, walipokuwa wanafika Dar es Salaam kipindi cha kwanza walikuja kucheza na Yanga, watu hawakuipa nafasi Yanga. Wakajua kabisa kwamba Yanga wanakufa hao.
Lakini Yanga wakafanya maajabu.
Wakafanya maajabu tena zaidi. Ungekuwa unasema kwamba wamecheza 2-1 wakashinda, yani unaweza kusema anyway. Hapo hatujamweka Kisinda.
Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda hatujamweka.
Wako wengi sana.
Ni ile 10 bora. Yani karibia nusu ya wachezaji wako pale ambao wanatoka kwenye timu moja, timu nyingi za Kongo
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba TP Mazembe Wana nafasi ya kutinga robo finali na wana nafasi ya kuwafunga tena Mazembe na Mazembe pale kwao.
Yanga wana nafasi kubwa kwa ufupi. Kwa sababu mechi ambayo tunaangalia mechi ya marudio ndio tunaiangalia kwamba hii mechi itaamua.
Sasa swali, je, Mazembe watakubali kufungwa kwenye ardhi ya nyumbani kwa mara nyingine? Wamefungwa na US Monastir mabao mawili jana. Je, watakubali kufungwa na Yanga tena pamoja na ubovu walionao? Of course msimu wako vizuri sana.
Ili kundi tunaweza kulifananisha na makundi mengine kwa maana ya hii US, hii timu sio ya kubeza.
US Monastir wazuri mno. Hata jana wakati wanacheza,
sababu hii timu tufanye kama tunaitoa kwenye kundi Yani hao wako wana nafasi kubwa kwa sababu mechi zilizobaki hao wengi wanaenda kwao.
kwamba yeye ameshafuzu. Na wakipotea sasa, ikitokea mfano kwa sababu kwenye football sasa hivi unajua sasa hivi Agustino vitu vimebadilika.
wakipotea bado nafasi,
Tofauti na miaka ya nyuma, mtu alikuwa anasema unakuja nyumbani lazima tu unapasuka nyumbani, lakini sasa hivi tunaona Mazembe anapasuka, tunaona Simba alipasuka dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo vitu ambavyo havijazoeleka miaka ya nyuma.
hatujazoea
Kwa sasa hivi football imebadilika. Mtu uko nyumbani unapoteza, uko ugenini unashinda.
Kwa hiyo swala la kupotea likitokea katika kundi hili itakuwa ni swala la watu kupishana kwenye point kwa pointi moja na magoli.
Yes,
hili litakuja kwa pia katika kundi hili kwa maana ya kwamba hapa Yanga ameachwa kwa pointi 3. Huyu ndio ana nafasi kubwa ukimwangalia. Huyu US Monastir ana pointi kubwa, lakini anayefuata na pointi 4, anayefuata na 3, anayefuata na 2. Ukiangalia hawa hawana distance kubwa, mmoja akipoteza mwingine akapiga. Umeona ilivyokuwa kazi ngumu.
Yes, hata AS Real Bamako kama ikitokea mechi inayofuata akashinda kwa mfano, na akafungwa na yes, yani
alafu Yanga akafungwa Yanga akafungwa na TP Mazembe. Huyu ana 6.
Ana 6. No, yes, kama Mazembe anamfunga Yanga, si ndio?
Yeah.
Alafu katika mechi zao zinazofuata, kwa sababu mechi inayofuata ni kwamba Yanga atacheza na Real Bamako hapa Taifa, watarejeana. So, jana wamecheza, lakini watarudiana tena Benjamin Mkapa Jumapili hii.
ndio
Sasa ukiangalia
Yanga tuseme anafungwa, akafungwa na TP Mazembe,
mfano Yanga Bamako akashinda, maana Bamako atakuwa na pointi 5.
Atakuwa na pointi 5.
Atakuwa nafasi atavuka, atakuwa nafasi ya pili. Alafu wakati huo Mazembe dhidi ya US Monastir
Atakuwa namba 2.
Mazembe anaenda Tunisia ujue.
Atakuwa namba 2 hapa.
Mazembe anaenda Tunisia.
Atakuwa na
kama akishinda lakini. Lakini kama akipasuka basi US Monastir Bamako anakuwa namba 2. Kwa hiyo kundi ni gumu kweli kweli.
Kundi hili halieleweki nani anapanda nani anashuka, lakini michezo hii ya mwanzo tu watakaoanza. Kwa sababu mechi inaanza mapema, hiyo mechi siku moja inachezwa zote zitaonyesha kwamba nani anashindwa nani anabaki.
Kwa hiyo kwa kifupi wewe unampa nafasi Yanga kwenye
Mimi nampa Yanga nafasi katika mchezo huu kwa maana ya kwamba Yanga, na kulikuwa kuna swala la kutumia uwanja wa nyumbani. Yanga hiyo walikuwa hawana. Walikuwa wanafungika ndani, hata nje wanafungika, lakini wao wanaweza kufunga nje, wanaweza kufunga ndani. Kwa ile kusema kwamba unatumia uwanja wa nyumbani kama vile watani wao Simba. Simba walikuwa na mfumo wa kutumia uwanja wa nyumbani, nje walikuwa hawafanyi vizuri. Baadaye wakaanza kutafuta mfumo mwingine wa kufunga nje na ndani.
Okay. Kwa hiyo imewasaidia.
Yanga hii walikuwa hawana. Sasa Yanga wana ile ya kucheza kokote. Unaweza kushinda au kufungwa. Hivi vilikuwa vinawezekana. Kwa hiyo Yanga hapa kwenda Kongo mimi sioni shida. Anaweza kaamua kushinda ama kutoa draw. Hili linaweza likutokea kwa upande wa Yanga.
Kwa hiyo unawapa nafasi Yanga ya kutinga hatua robo finali.
Nawapa asilimia fulani hapa wanaweza kuvuka.
Naam, popote ulipo msikilizaji, ni michuano ya CAF Confederation. Tumeangazia mechi ya Yanga kundi ambalo Yanga wapo na US Monastir anaongoza akiwa na pointi 7, Yanga nafasi ya pili pointi 4, Mazembe nafasi ya tatu akiwa na pointi 3, Real Bamako nafasi ya 4 akiwa na pointi 2. Sasa tuliangazie kundi la Simba, sio? Simba Sports Club ambapo Simba mechi ya weekend hii walishinda dhidi ya Vipers. Walishinda dhidi ya Vipers goli 1-0. Bao lenyewe lilifungwa na Henock Inonga Baka Varane ambaye ni beki huyu. Kabla tulizungumzia mchezo wenyewe kwa ujumla, Agustino, tunaona Simba inaonekana ina forward butu mpaka sasa, si ndio? Mpaka sasa wanaonekana kabisa wana forward butu, kwa maana wana washambuliaji ambao ni butu, hawawezi kufunga magoli. Ukiangalia hata goli ambao wamelifunga dhidi ya Vipers ilikuwa ni goli ambalo Henock Inonga Baka Varane alifunga, japokuwa ilikuwa ni kazi nzuri ya Moses Phiri Jenerali ambaye alipiga kichwa mpira ukawa unazagazaga, basi Henock Inonga akauzamisha kambani. Simba wakaongoza bao 1-0 mpaka ambalo lilidumu mpaka dakika 90. Simba, washambuliaji wa Simba unawazungumziaje na ukigusia moja kwa moja mchezo dhidi ya Vipers ambao walishinda 1-0?
Kwa upande wa washambuliaji wa Simba wale ambao tunawafahamu na zaidi wanatumika kina Moses Phiri pamoja na Boko. Sasa hivi Baleke yupo. Wote hawa tunaona katika mechi hizo wanacheza na kila mmoja amejaribisha nafasi yake, na tumewaona kocha amejaribu kuwabadilisha na wamekwisha kujiona kwamba kwenye aina ya timu wanazocheza ni nani anatakiwa atumike katika mechi ipi, na sijaona ubovu wa aina yoyote pale, na kwa sababu ukiangalia ni swala la umakini tu, kwa sababu umakini ni jambo lingine, ubovu ni jambo lingine. Unajua, unaweza kuwa mbovu, huwezi kufunga popote. Unaweza ukacheza mpira, unaweza kufikia, huwezi kutafuta, huwezi kusaidia chochote, wewe unasubiri mpira, hata wenyewe huu ukija ukikufikia goli huwezi kufunga. Wachezaji wa Simba katika eneo la ushambuliaji wanajitahidi angalau kuwafikishia wale wenzao walioko pale mbele. Changamoto linatokea midfield wanajitahidi, kwa sababu tukiangalia sehemu zile ambazo watu wanapandisha mabeki walio hao wanaopandisha kwa pembeni, tukiwahesabu kina nani, Kapombe na Shabalala wanatumia nafasi za wale ndio wanamiliki mpira kwa upande wa Simba.
Kwa maana kwenye midfield, kwa maana Shomari Kapombe. Kwa kifupi, Simba silaha yao ndio ipo kwa hao washambuliaji wawili, mabeki wawili.
Kwa hao na katikati, kwa sababu kwa maana unamweka Chama hapo, utamweka na Mzamiru, hao huwezi kuwakwepa.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni wakati tu bado haujakaa sawa. Ndio maana hata siku zilizopita watu walikuwa wamemshambulia sana mchezaji wa Simba ambaye tunamfahamu muda mrefu, alikuwa amecheza Mbeya City, alikuwa mkali.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis Prosper naye alikuwa ameonekana kwamba ni nyota mpaka akasajiliwa Simba. Ameonyesha kiwango. Timu ya taifa pia amecheza, ameonyesha kiwango. Kuna upepo hapo katikati alipitia ambao ulikuwa haukuwa mzuri kwake. Na ni kitu ambacho huwa mchezaji yeyote anapitia. Aliwahi kupitia Mzamiru muda fulani mpaka wachezaji watu wakaandika mabarua, wakaandika barua, oh si nini huyu wa nini wa nini, lakini makocha walikomaa.
Mpaka Jonathan Boko. Sasa unamzungumziaje Kibu Dennis na kiwango ambacho alikionyesha Jumamosi dhidi ya Vipers?
Kibu Dennis alionyesha kwamba kuna kitu kiliyumba tu hapo katikati, lakini bado ni bora. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kocha amemwamini. Ndio maana kama tunakumbuka kocha aliwahi kumpa zawadi akasema maana anajituma. Maana kuna ka upepo tu kamepita hapo katikati ya watu.
Watu wakasema anapewaje zawadi huyu?
Akasema bana labda anambeza, labda anambeza, anamtania. No. Mtu unajua mchezaji anaonekana, mwalimu anajua mwanafunzi wake kwamba huyu anafeli na nini.
Na mwanafunzi pia lazima afuate maelekezo.
Mwalimu atakuwa anaangalia huyu anajua kucheza na hii ni kazi yake. Kwani kuna shida gani, nini kinamsumbua hapa katikati? Ndio maana kwenye timu kuna watu wengi, kuna watu wa saikolojia, kuna madaktari wa kawaida, kuna kila aina ya watu wanamfikiria huyu mtu kwenye nafasi yake ana nini kinamuua. Pengine mtu ana shida ya familia, ana shida mambo ya maisha tu hayaendi, mwingine ana msongo wake tu mambo ambayo yako nje ya taaluma yake. Lakini haya huwezi kuyaondoa kwenye taaluma yake kwa sababu ni mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha ndio unasababisha wewe ufanye vizuri kwenye kazi yako. Huwezi kuniambia wewe ni presenter alafu kafanya vizuri wakati mambo yako hayaendi sawa.
Yeah.
Cha msingi kwanza mambo yawe sawa alafu ndio. Lakini naona kama vile labda tiba yake wameipata. Ameonyesha kiwango, tumeona sasa atakuja Dar es Salaam, tuone nini kitakwenda kufanyika. Kwa sababu ingekuwa maoni yetu sisi mashabiki, tungeshamtoa mwanzo mapema sana kwamba huyu hana sababu ya kuwepo pale. Kwa sababu watu walishazungumza sana.
Yani ingekuwa maoni ya mashabiki.
Sisi kama mfano mashabiki sisi tunasajili. Haya, tumeshaondoa pale, hamna mtu.
Mashabiki wangeshamtoa. Lakini sasa tuzungumzie
Siku nyingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namaanisha kwamba Simba Katika mchezo uliopita walienda na mambo kadhaa. Kwanza walienda na wakiwa vichwa chini. Kwa sababu unajua unashindwa kujiaminisha kwa watu au kujiamini mbele ya wenzako wakati umeumia mara mbili mfululizo. Simba walienda ugenini, walifungwa magoli mawili. Ya, watu wakasema kwa sababu Horoya Ya, walicheza Horoya
Walifunga na Horoya. Na walifunga bao moja na Horoya. Walifunga na Horoya moja, alafu wakarejea nyumbani wakacheza mchezo wa ligi.
na Raja. Walicheza mchezo wa ligi wakatoa draw kwa shida.
Yes, then wakacheza na Raja Casablanca wakapasuka 3.
Wakafungwa 3-0.
Kitu ambacho hakikuzoeleka.
Kwa hiyo yale mambo yalikuwa yamewanyong'onyesha, yani wamenyong'onyea, wameinamisha vichwa, wakaonekana sio tena Simba tunaijua. Kwa sababu walikuja na kauli yao ile ile kwamba kwa Mkapa mtu atoki, baadaye akatoka.
Kwa Mkapa atoke mtu.
Sasa watu wakasema kwamba nyie mlikuwa mnatuamisha vitu ambavyo kumbe hamna kundi hapa ambalo tunalielewa kwamba hamna kikundi ambacho kinaeleweka kwamba kinacheza hapa ndani ya Simba. Lakini Simba wakaonyesha kwamba sisi hatuko hivyo. Mpira wa miguu hauko hivyo.
Na unafikiri nini kiliwasababisha Simba wakapata matokeo dhidi ya Vipers ambao ni wamekuwa bora sana mpaka kuingia hatua hii, manake ni timu ambayo ina uwezo wa hali ya juu. Unafikiri nini ambacho kilifanya Simba wakapata matokeo na Vipers kupoteza kwa wakiwa nyumbani?
Morali. Walijenga morali kwamba sasa sisi kwanza tumetoka kwenye hatua kubwa. Kuondolewa kwenye hatua hii ni fedheha kwanza. Alafu kwanza kila mmoja alitakiwa aoneshe nafasi yake, alionyesha. Kwa sababu kwanza ukiangalia ile goli lilipofungwa lilianzia kwa ilikuwa ni goli la ilikuwa ni foul. Ilianzia kwa Shabalala. Alipoleta katika eneo lile. Ile goli sio la kufungwa na nani, japo beki anaweza kufunga, hata goalkeeper anafunga.
Ile tunasema ni uwezo, ama kujituma kwa Henock Inonga.
Ni uwezo. Yaani hata goalkeeper anaweza katoka huko, goalkeeper anaweza katoka huko akaja akafunga na yeye. Kwa namna yoyote ile anaweza akapiga kichwa, nani mguu.
Kwa sababu ukiangalia move ilivyotoka ya goli ni kwamba Jenerali Mwaza Sefiri alipiga kichwa kama kile kinaingia kambani, lakini beki alikuwa yuko pale. Kwa hiyo Inonga alichokifanya ni kuongezea mwendo mpira.
Akaisogeza. Yaani akalazimisha tu ifike haraka ili chochote kisitokee ndani ya eneo ile.
Ingia kambani. Na inaonekana
Lakini wakati huo alikuwa na mambo mengine ya kufikiria. Unajua yeye ndo fullback eh? Kwa sababu pale katika mazingira yale kuna chochote kinaweza kutokea. Aidha counter itokee. Counter ikitokea wewe ndio uko nyuma. Yaani pale ukiangalia speed iliyopo pale kwenda kumzuia mtu kwenye eneo lako, kwa sababu atapitia upande ule, maana sehemu ya kupitia pale ni kushoto, maana ndio wao waliko yeye upande aliokuwa amekaa. Kwa mfano counter attack wale jamaa wakifanya, ilikuwa ni rahisi wao kufunga goli, kwa sababu japo watu wengine walikuwepo. Kwa sababu lazima alikuwa anawaza, ndio maana huwa wanaposhtukiza kufunga au kugusa mpira huwa wanawaza kufikiria nyuma, kwa maana wao ndio nafasi yao, ndio eneo lao. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa kama mchezaji, alifunga goli katika mazingira ambayo watu hawakutegemea, na ilikuwa ni goli ambalo sio goli rahisi, na ilikuwa ni goli gumu kwenye mchezo mgumu, mchezo ambao ulikuwa kila mtu anataka apate matokeo, na mchezo muhimu kwa Simba, kwa sababu Simba ilikuwa wanatakiwa warejeshe amani kwa mashabiki.
Ilikuwa goli gumu na mchezo muhimu vile vile. Maana toka wameshinda sijasikia kelele tena kwamba wao mwenyekiti sijui hafai, sijasikia hiyo.
Hapo sasa ndio unaanza kupima sisi kati ya timu zetu hizi kongwe, maana hatuwezi kusema timu kubwa. Timu kongwe hizi mbili za Dar es Salaam, za Kariakoo.
Sio timu kubwa, timu kongwe.
Timu kubwa ya Tanzania iko wapi?
Zote ni timu kongwe tu, sio?
Ni timu kongwe, kwa sababu timu kubwa kuna vitu vya kuangalia.
Kwa zote kama Tuku Stars.
Kuna vitu vya kuangalia kusema kwamba hii ni timu kubwa.
Timu kubwa kama Raja Casablanca.
Yaani timu kubwa kwanza ina hela ya kujitosheleza yenyewe.
Okay. Tuachane na mambo ya timu kubwa.
Ina pesa. Ngoja tuzungumzie kidogo ili mtu aseme kwamba wametuacha. Yaani tunazungumzia kwamba wewe na akademi yako ambayo umeitengeneza kutoka chini, inatakiwa uwe na mifumo yako ya pesa iko vizuri, usajili wako hauna kelele. Yaani kila idara umekaa, kama ukizungumzia kama Al Ahly, yaani wale ndio unaweza kuzungumzia kwamba hizi ni timu kubwa. Lakini sisi bado ndio tunaelekea elekea, angalau tumefikia kwenye kama robo tatu hivi, bado mambo kidogo tu yanarekebishwa.
Bado.
Lakini tukizungumzia zaidi katika mchezo ule ambao Simba waliucheza, Simba walifungwa na Raja Casablanca sio kwa sababu kwamba hawajui kucheza. Walikuwa wanajua kucheza na wametumia uwanja wa nyumbani kwa kupambana. Lakini shida ilitokea ni uwezo. Walifungwa kwa uwezo. Yaani ile ilikuwa ni swala tu la mtu kuelewa kwamba Simba ilifungwa kwa kutokana na uwezo, kwamba uwezo wake walikuwa bora zaidi ya Simba.
Kwamba Raja walikuwa bora zaidi.
Kwa hiyo
Lakini kuna timu zilikuwa zinakuja hapa Mkapa.
Na wana uwezo mkubwa kuliko Raja Casablanca.
Inategemeana na msimu gani uliokuja, kwa sababu hapo mimi najua utakuja kuniambia Ahly Orlando.
Subiri, subiri kwanza, subiri, subiri Okra. Wamekuja hapa kwa pointi yako unaisema, sio? Wamekuja hapa Al Ahly, timu bora kabisa Afrika, huwezi kuifanya timu yoyote ile. Wao ndio wamechukua makombe mara nyingi zaidi ya Champions League. Wamekuja wamepasuka pale Benjamin Mkapa, wamekuja Berkane wamepasuka. Raja Casablanca, unasemaje kwamba Simba au Simba ya safari hii imekuwa mbovu kuliko kipindi kile?
Kulikuwa kuna tofauti kidogo ya Simba kipindi cha nyuma, ambapo tunazungumzia kipindi cha kina Miquissone na kipindi cha sasa. Wakati ule kina Meddie Kagere walikuwa wazuri sana wakati walikuwa wanacheza Simba, na Boko alikuwa anawika sana, tofauti na sasa.
Chris Mugalu.
Sio kwamba bado hawachezi, wanacheza, wana moyo ule ule, lakini mpira una muda wake, kwamba kuna wakati fulani unapaa, kuna wakati unashuka.
Kwa maanisha wamechoka.
Haya mambo kwenye mpira ni ya kawaida.
Kwa lugha hiyo maanake Simba anatakiwa wasajili wachezaji.
Swala la usajili liko pale pale na kila msimu huwa linafanyika. Lazima waangalie tu sehemu ya kuongezea ni wapi, lakini zaidi tukiangalia kwa upande wa Simba, tuangalie sasa kwenye nafasi zile ambazo wamepoteza.
Okay. Na sasa tukiachana na hiyo, tugusie sasa, tumegusia Yanga na sasa tuko upande wa kundi la Simba. Kundi la Simba kuna ni kundi C kwenye Champions League, kuna tofauti. Yanga wako Confederation na kundi C Simba kwenye Champions League. Maanake ni klabu bingwa barani Afrika kwenye mataifa yao, sio?
Ndio.
Kuna Raja Casablanca, kuna Horoya, kuna Simba, kuna Vipers. Na nimetaja kwa mtiririko, anayeongoza ni Raja Casablanca. Ameshinda mechi zote 9. Mechi tatu ana pointi 9. Na jamaa wana kawaida wa kushinda mechi zote kwenye makundi ambayo wanakuwepo kwenye mara zote kwenye mashindano za Confederation ama Champions League. Lakini pia namba 2 ni Horoya ambaye ana alama 4. Simba nafasi ya tatu ana pointi 3. Vipers nafasi ya 4 ana pointi 1 tu ambayo alipata dhidi ya Horoya. Nafasi ya Simba kwenye kundi hili unaiona Simba wanaweza kupata nafasi? Ukiangalia mpaka sasa Simba wana mechi mbili nyumbani, ugeni nyumbani, ambazo watacheza Benjamin Mkapa, kwa maana wana mechi dhidi ya Horoya ambao watacheza pia Benjamin Mkapa, lakini wana mechi dhidi ya Vipers wanacheza Jumamosi hii. Baada ya hapo watakuwa wanasafiri kuwafuata Raja Casablanca Morocco. Unaonaje nafasi ya Simba kutinga robo finali msimu huu kwa msimamo ulivyo?
Simba bado wana nafasi kubwa sana kuvuka katika hatua hii kwenda robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa maana ya kwamba tukizungumzia nafasi walionayo, wana mechi kubwa mbili muhimu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya Dar es Salaam dhidi ya Horoya FC. Walienda kule wakafungwa goli 1-0.
Na ile mechi walimiliki sana,
Na ile mechi walimiliki, pamoja na kwamba na kumiliki hii goli, na walikosa magoli ya kutosha na goli lingine la wazi la John Bocco, na mazingira yale yalikuwa yanaashiria kwamba Simba walikuwa na uhakika wa kushinda katika mechi ile, lakini kilichotokea ni mpira uliamua.
walikosa magoli pia. Walikuwa wanaweza kushinda ya.
Na ukiachana na hiyo sasa, wana nafasi ya kutumia uwanja wa Dar es Salaam na pia wana nafasi tena ya kutumia uwanja wetu wa Dar es Salaam kwa maana ya uwanja wa Mkapa dhidi ya Vipers. Kwa sababu wana mechi kubwa mbili, hizi mechi Simba wana uhakika wa kutumia ile nafasi yao ya kusema kwamba kwa Mkapa mtu atoki.
Lakini sasa hivi mbona walitumia dhidi ya Raja na wakapasuka 3-0?
Hapa tunarejea kwenye suala la uwezo. Kwa maana hakuna timu iliyosalia hapa ambayo haijafungwa na Raja.
Quality ya wachezaji.
Kwa maana ukiangalia Vipers alikufa 5 alipoenda kule alipoenda Morocco, Horoya 3, Horoya akala 2.
Simba amepasuka 3. Kwa timu zote zimepasuka.
Kwa hiyo timu zote hapa zimefungwa.
Sema Horoya utofauti wake ni kwamba yeye kapasuka akiwa nyumbani kwa Raja. Inaonekana Horoya amejitahidi sana kucheza kuliko timu zingine.
Sasa mpira unaweza ukaamua chochote kwamba unaweza kupasukia wapi, kwa sababu ya uwezo wa mtu, kwamba huyu mtu anacheza na wewe leo, anacheza mpira, unaweza kumkataa au kumkubali katika mazingira gani, kwamba anakumudu, hana haja kuingiza mashine za kutosha, kwamba huyu kama huyu tunaweza kumfanyia hivi, huyu tuna haja gani ya kuweka, kwa sababu kwa Simba walikuwa lazima waweke kila aina ya mchezaji ambaye alikuwa na hadhi ya juu katika timu hizi, kwa sababu Simba inajulikana kwa Dar es Salaam, sio yani huwezi kusema kwamba eti unaenda unacheza ukafanikiwa.
Okay.
That's why hao jamaa ukiwaangalia siku ile katika mchezo wao walikuwa wanacheza sana mchezo wa kushtukiza, na mfumo wao walikuwa wanautumia kwamba Simba walikuwa hawajauelewa mpaka mwisho. Ukiangalia kwa sababu tunafahamu michezo ya Waarabu ni tofauti sana na hata yani kwanza wanajilinda, alafu mchezo wanaocheza ni wanacheza kama hawataki, yani ukimgusa tu yuko chini.
Mpaka wanamaliza. Hasa wanapocheza ugenini. Kushambulia kwa kushtukiza.
Mara nyingi mnakaa kutibu Kadi Kadi zinakuwa nyingi, alafu wao ukipata nafasi hawapotezi.
Mechi imeisha. Wanaitumia.
Umeona eh? Tofauti ya wao ilivyo. Ndio maana hata ukiangalia Horoya walipocheza na Simba walikamiana mpaka dakika za mwisho. Ile goli lao la mwisho karibia nusu, yani baki kidogo Simba waichomoe. Haya, Simba wamecheza na Vipers wamekimbizana mpaka hatua ya mwisho. Umeona eh? Level yetu na wale wa jamaa ilivyokuwa tofauti. Hapo kuna mambo makubwa ya kuangalia kati ya level, lakini pia na mtu na mtu.
Okay. Kwa hiyo Simba wanaweza kutinga robo finali kwa mahesabu yako?
Na hapa ni 80% Simba wanavuka hatua hii kwa wakitumia uwanja wa nyumbani vizuri. Wakitumia kwanza tayari wamevuka.
Amen. Nice sana. Asante sana, asante sana na ni mchezo tumeangazia timu mbili hapo. Yanga kwenye kundi lao tumeangalia, lakini pia tumeangalia kundi la Simba kwenye Champions League. Ni wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye mashindano ya kombe la shirikisho na klabu bingwa Afrika. Simba wanawakilisha klabu bingwa Afrika nchini Tanzania, lakini Yanga wanawakilisha Confederation, kombe la shirikisho barani Afrika. Na hiyo ni michezo ambayo itachezwa weekend hii pia tutakuwa tunaendelea kukuletea kada ambavyo muda wetu unaruhusu.